Ikiwa uliwahi kutolewa posa au ukalipiwa mali, au uliwahi kuishi na mume lakini baadaye mkashindana, au uliwahi kuishi na mtu lakini baadaye mkashindana. Na kuna mtu mwingine unanisikiliza, kuna mtu uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, aliahidi kukuoa na akaweka ahadi nyingi lakini baadaye akafa. Na mwingine unanisikia, kuna mtu ambaye alikuahidi na wakati mwingine mkavikana pete au mkawekeana ahadi fulani na kiapo fulani, lakini leo hii hampo tena. Unatamani kupata mlango wa ndoa, imekuwa ni ngumu sana kupata ndoa kwako tangu ulipoachana na mtu fulani, tangu ulipolipiwa mahari au kutolewa posa, au mtu alipoahidi kuja nyumbani akaweka ahadi nyingi na ukatoa taarifa kwenye familia yenu, lakini mtu huyo hakuja. Tangu wakati huo imekuwa ni ngumu sana we kupata ndoa, imekuwa ni ngumu sana we kupata mahusiano yanayodumu. Nataka niombe na wewe maombi ya kuvunja maagano na agano ulilowahi kuliingia. Tambua kwamba unapokubaliana na mwanamume kwamba nataka unioe, na mkawekeana nadhiri fulani au kiapo fulani, mkafika kwenye level ya kutambulisha ndugu na wanafamilia, au mkawekeana viapo fulani vya siri au vya wazi, mnapoachana ni lazima mvunje kiapo kile. Na mwingine uliwahi kuwa na mume wako vizuri tu, lakini baadaye pengine mkaachana. Ili jambo ni kweli mmeachana kimwili, lakini kiroho kunakuwa kuna connection bado inawaunganisha. Na mwingine ulikuwa na mtu una mahusiano naye, mlitofautiana dini na imani kiufupi, na hamkuweza kuendelea tena baada ya kuachana. Leo hii unataka kuolewa, imekuwa ni ngumu sana. Nataka nikufundishe maombi ya kuvunja maagano na viapo. Kiapo ulichokiingia kinaweza kikawa kinaishi, ijapokuwa kwa sasa mko pamoja. Maneno mliokubaliana yanaweza kawa naishi, ijapokuwa hampo pamoja. Leo hii unao nafasi ya kuvunja maneno na kiapo ulichowahi kukiingia. Utakiri maneno haya, sema: Bwana Yesu, wakati naomba na wewe nisaidie kugusa kidole hicho cha pete. Iwe uliwahi kuvikwa pete ya uchumba, pete ya ndoa, haujawahi kuvikwa pete yoyote. Kidole hicho katika ulimwengu wa roho kinawakilisha ndoa, kinawakilisha mwenza. Kamata hicho kidole alafu takiri maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yangu na yule niliwahi kuingia naye agano. Ninaomba unisamee kama kuna mahali popote niliingia agano kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unisamee, sikujua madhara ya agano. Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako leo hii kutengua agano la kwanza. Nahitaji agano jipya, nahitaji mtu mpya. Yule aliyekuwepo kwenye maisha yangu hakuwa wa kwangu, sasa ameenda. Bwana Yesu, ninaomba kama kuna maneno niliwahi kutamkiwa ya kufungiwa ili nisiolewe, ili nisionekane, hayo maneno nayatengua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila maneno niliwahi kuyakubali, kila maneno niliwahi kuyaingia, nayafuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unifungue kutoka kwenye kifungo hichi na mnyororo huu. Kuanzia sasa mimi sio mke wa mtu. Kuanzia sasa mimi sio mchumba wa mtu. Kuanzia sasa mimi sio mali ya watu, katika jina la Yesu. Navunja agano hili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, niko tayari kutoka kwenye agano hili. Niko tayari kutoka kwenye kitanzi hiki. Iwe kuna miungu inayosimamia agano hili au kuna madhabahu ya giza inayosimamia agano hili, leo hii nalivunja agano hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nalikataa agano hili kwa jina la Yesu. Nahitaji kuwa huru, nahitaji kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila kinachosimamia agano leo hii kiniachie. Nahitaji kuwa huru, nahitaji kupata mwenza sahihi, nahitaji kupata mtu sahihi ambaye atanijali, atakayenitunza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya ukiri huu ambao mpendwa huyu amekiri. Ni ukiri wa imani ambao si ukiri wa kawaida. Nami kama kuhani wako ambaye ni mpatanishi kati ya wanadamu na wewe, ninamleta mtu huyu na kumpatanisha na wewe. Navunja agano hili. Kama kuna makuhani wa giza walisindikiza agano hili, kama kuna makuhani wa kipepo walisindikiza agano hili, navunja katika jina la Yesu. Kuna mwingine alifika mtu mpaka nyumbani akamposa, alafu akamtelekeza. Mwingine akatolewa hata mahari, mwingine aliolewa kabisa, mwingine aliahidiwa ahadi nyingi akavikwa na pete, mwingine hakufikia mahali popote, alianza kuishi na mwanamume basi pasipo mpangilio mzuri na baadaye wameachana, lakini mambo yamekuwa ni Magumu. Mwingine kuna mtu alizaa naye, lakini tangu amezaa naye mtu huyo, yeye mtu huyo amefanyikiwa, huyu mtu hajafanyikiwa. Navunja hilo agano kwa jina la Yesu, na kutoa hapo kwenye kila agano la giza, na kutoa hapo kwenye kila mkataba wa giza. Haijalishi ulianguka mara ngapi, naiomba damu ya Yesu ikutakase na ikuweke huru. Hilo agano likatike sasa, na achilia nguvu ya Mungu, na achilia nguvu ya Mungu hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na iachilia nguvu ya Mungu hapo ulipo, na achilia damu ya Yesu Kristo aliye hai inene mema saa hii. Na vunja huo mkataba, na uvunja huo mkataba kwa jina la Yesu. Lipo agano jipya ambalo limeinuliwa kupitia jina la Yesu. Lipo agano jipya ambalo limesimamishwa kwa jina la Yesu. Nami naimarisha agano jipya kwako, na achilia msingi mpya ambao ni msingi wa Yesu Kristo katika jina la Yesu. Leo hii natamka msingi mpya kwako. Navunja kila misingi ya kwanza, navunja kila misingi iliyotangulia, navunja kila matamko mabaya, navunja kila uchawi uliokufunga, navunja kila maagano yaliyokufunga. Kuanzia sasa na kuweka huru. Pokea ufungulivu wako. Mungu akuletee mwenza sahihi, Mungu akupe mume sahihi, Mungu akuletee mtu atakayekupenda, atakayetimiza malengo. Imetosha kuwa na mahusiano vipande vipande, imetosha kuwa na mahusiano ambayo hayafikii malengo. Kwa jina la Yesu, hilo pepo likuachie. Kama ni majini, ni majini maaba, ni majini makata, maimuna, subiani, yoyote yale yaliyokufunga, nafungua hizo kamba, nafungua hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Zile marine spirit zile nazivunja kwa jina la Yesu, nakemea na kuharibu kwa jina la Yesu. Napiga roho za bahari, napiga mikataba ya kuzimu iliyosimamia agano lako ya kwamba hutaolewa tena. Nakemea kwa jina la Yesu, utaolewa sasa, utaolewa kwa jina la Yesu, utaolewa kwa ndoa ya heshima. Na achilia kibali cha ndoa, nyota yako ya ndoa nairejesha. Pokea nyota yako ya ndoa. Wewe unayekataa, kwa nini unamzuia? Kwa nini unamzuia asiolewe? Kwa nini unataka asiolewe? Kwa nini unataka awe pale pale? Leo anaenda kufikia hatua zake na kuamuru achia. Toka, umeshindwa, mwachie, sio wa kwako, sio mali yako. Tunakukataa kwa jina la Yesu. Ndio tunakukataa, ndio ninakukataa. Toka ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti hii igeuke kuwa moto, ikuchome hapo ulipo, ikuchome hapo ulipo, ikuchome hapo ulipo. Wewe pepo unayekataa kuolewa mtu huyu, unayesema ameunganishwa na miungu yenu ya kwamba ni wa kwenu. Oh, kama alivyoshika kidole hicho, tunavua kila pete ulizomvika, navua pete hizo za maagano, naondoa kwenye kidole hicho, naondoa kwenye kidole hicho, naondoa hizo sumu zote, naondoa hiyo mikataba yote, naivua hiyo mikataba ikuachie kuanzia sasa. Hiyo mikataba yote naiondoa ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kujitamkia kibali kwa jina la Yesu. Sema napokea kibali cha ndoa. Sema nitaolewa, nitaolewa kwa jina la Yesu. Nitapata ndoa, ndoa yangu itakuwa ya baraka na heshima. Nitaolewa kwa jina la Yesu. Kiri ukiri huu, kiri usemi huu, kiri tu kwa imani. Sema nitaolewa, nakataa kila roho ya giza inayonizuia. Nitaolewa kwa jina la Yesu. Mume wangu yupo, yupo kwa jina la Yesu. Nami namuita, muite katika ulimwengu wa roho. Sema njoo mume wangu, najiconnect na wewe mahali ulipo. Mungu atukutanishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe huru, kuanzia sasa umefunguliwa, agano hilo limevunjwa kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Maombi haya ni maombi muhimu sana kwako. Yaombe mara kwa mara, yatafanya uanze upya maisha yako ya kibali cha ndoa. Na kuhakikishia, ukiomba maombi haya kwa uhakika na kwa imani, utaenda kuona Mungu akikuvusha kwenye nyakati hizo ngumu, na utamtukuza Mungu kabisa. Mungu atakuletea mwenza sahihi ambaye atakuwa amebeba ndoto zako na utamtukuza Mungu. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia kuguswa, nimeona ujumbe huu ni kwa ajili ya maisha yangu, nimeona Mungu akinisemesha kabisa na vifungo vikiniachia. Natamani nisindikize maombi haya yaongezewe nguvu kwa sadaka yangu. Naenda kubatilisha kila maagano. Sadaka hii ikavunje kila agano, kila nilipofungiwa ili nisiweze kuolewa. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya imani kupitia namba ya simu inaonekana kwenye skrini yako, yani 0743 91 32 91, 0743 91 32 91. Kwa hiyo ambaye uko Kenya, unaweza kusema mtumishi wa Mungu, nahitaji kuachia sadaka yangu ya kukomboa, ya kuvunja madhabahu au ya kuachilia kwa ajili ya kusindikiza maombi haya. Naomba namba ya Kenya, nitakupatia namba ya Kenya. Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe ambaye uko nje ya Tanzania, utaanza kwa kuandika 255. Mungu akutendee mema, Mungu akufungue na kuombea. Maombi haya yakawa ni maombi ya mkakati kwa ajili ya kuvuka nyakati hizo, na utanipa ushuhuda, nuru yako itarejea. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hii ni Maombi ni Dawa. Subscribe ikiwa unanifuata kwa njia ya YouTube, na kama unifuati kwa njia ya YouTube, unanifuata pengine kwa njia ya TikTok, Facebook au mitandao mingine mtu ameshare, basi nenda YouTube, Kaandike Maombi ni Dawa. Andika tu Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa itakuja mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na kuhakikishia kuna maombi ya kila aina yatakayobadilisha maisha yako. Usiache kusubscribe ikiwa umebarikiwa, ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.